Washukuru sana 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 kitengo cha elimu ya afya kwa umma wakiongozwa na Dr. Amas Kasangala kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kutoa elimu na taarifa kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali ya afya. Lakini niwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kituo hiki cha huduma za simu kwa wateja. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wamewezesha kufanikisha au kukamilika kwa kituo hiki, lakini niwashukuru wadau wote ambao wanashiriki katika tukio hili la uzinduzi wa kituo cha huduma za simu kwa wateja. Nimefahamishwa kwamba tuna watu 86 wapo connected online wanafuatilia tukio hili. Amezungumza vizuri naibu katibu mkuu wa mawasiliano kwamba endapo tutatumia vyema TEHAMA, then tutaweza kuchangia kutatua changamoto mbalimbali zilizoko katika sekta ya afya, lakini pia itatuwezesha pia kufanya mambo mbalimbali katika muktadha mzima wa social distancing. Kwa hiyo nafurahi sana wadau wote ambao mko online 86, tunawashukuru sana kwa muda wenu wa kufuatilia jambo hili. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama walivyoeleza wenzangu, nami nimefurahi sana kwa kuwa tunazindua rasmi kituo cha huduma za simu kwa wateja, call center. Ameongea vizuri Dr. Grace na Dr. Subi. Lazima tubadilike. Afya siyo tiba, afya ni kinga na tiba, lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba katika jitihada zetu za serikali ya awamu ya tano ambazo tumezifanya katika kipindi cha takribani miaka 4 na nusu, tumefanya vizuri kwenye tiba, lakini pia tumefanya vizuri kwenye kinga. Na hii leo tunaendelea kuweka msingi wa kudumu wa kuboresha huduma za kinga. Na huduma bora za kinga ni elimu. Elimu na taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya zao, yanayohusu afya ya jamii, ikiwemo magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo kituo hiki nimeelezwa kwamba naamini itakuwa hivyo kwamba kitahudumia kwa masaa 24 kwa siku zote za mwaka. Kwa hiyo hili lazima litokee. Kwa hiyo kitahudumia jamii kwa masaa 24 kwa mwaka, na hapa nimefahamishwa kwamba kitaweza kuwahudumia watu hadi 300,000 kwa siku. Kwa hiyo hongereni sana Dr. Ama na timu nzima chini ya Dr. Subi pamoja na wenzetu wa mawasiliano na wadau wetu ambao mmewezesha kufanikishwa kwa uzinduzi wa kituo hiki. Na mimi napenda kubrandi vitu. Naona tunatumia maneno mengi kwa Kiswahili, kituo cha huduma za simu, call center. Hii itaitwa Afya Call Center. Period. Tunazindua Afya Call Center. Maana yake ni masuala yote ya afya. Hatutazungumzia COVID-19. Kituo hiki kitazungumzia masuala ya chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 1. Tutazungumzia masuala ya lishe, hususan lishe ya kina mama wenye umri wa kuzaa. Tutazungumzia lishe kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Tutazungumzia masuala ya huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Tutazungumzia masuala ya mapambano dhidi ya malaria, kifua kikuu pamoja na VVU ukimwi, lakini pia tutazungumzia masuala ya tiba. Kwa hiyo kwangu mimi maneno mengi tuyaache. Tunazindua Afya Call Center. Na kila mtu akijua kwamba nipiga Afya Call Center anajua ni star star au ni 1119. Kwa hiyo Afya Call Center 199. Ndugu wananchi, leo tunazindua kituo cha huduma za simu kwa wateja kwa ajili ya kutoa taarifa, Ushauri, elimu na miongozo mbalimbali kuhusu masuala ya afya ambacho kitatambulika kama AFYA Call Center. Kituo hichi kitafanya kazi kwa masaa 24 na kama walivyoeleza Dr. Ama, kitakuwa na wataalamu 150. Na mimi nilielekeza, narudia kulielekeza hili, mganga mkuu wa serikali huko hapa. Hawa watu najua wana volunteer, lakini kwa sababu ya kuteki advantage ya TEHAMA, tuweke watu ambao ni professionals, madaktari, wauguzi na wataalamu wa saikolojia. Kwa hiyo mtu akipiga simu anajua anazungumza na daktari kama vile ambaye niko naye face to face. Nazungumza na muuguzi na nazungumza na mtu wa saikolojia. Tumeona katika muktadha huu wa COVID-19 kuna watu wengi wanahitaji huduma za psychosocial support, kwa sababu ile mtu amejitenga, amekaa nyumbani, kwa anahitaji pia kupata huduma. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi ambayo mmeifanya, lakini mimi naamini kituo hiki leo kitatufikisha mbali zaidi katika jitihada zetu za kuboresha huduma za afya. Na wamesema wenzangu kwamba kituo hiki kina seva ambayo ina uwezo wa kupokea simu 1000 kwa wakati mmoja na inaweza kuunganisha vituo 5000 kwa wakati mmoja. Hivyo tunajipanga kuanzisha vituo vya aina hii katika kanda, mikoa na baadaye katika kila halmashauri. Kwa hiyo Shalini, upo online, umetu challenge kwamba kuna haja pia ya kuhakikisha tunaanzisha kamati za risk communication and community engagement katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Kwa hili tulifanyie kazi, kaimu mganga mkuu wa serikali upo. Ni jambo jema pia kama tunavyofanya kwenye National Task Force ya COVID, kwenye zile pillars, pillars zile tuzione katika ngazi ya mikoa, pillars zile tuzione pia katika ngazi ya halmashauri, ikiwemo sasa masuala haya pia ya mawasiliano kwa jamii. Kwa hiyo kazi ya kituo hiki, ndugu wananchi, ndugu wanahabari, itakuwa ni kupokea moja kwa moja kutoka kwa wananchi maoni, taarifa, maswali na ushauri wa masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya afya. Na ili wananchi wapate huduma kupitia kituo hiki, kama nilivyosema, wanatakiwa kupiga simu namba 119 kwa wali 19. Ili wananchi waweze kupata kutumia kituo hiki, wanatakiwa kupiga namba ya simu 199 kwa walioko ndani ya nchi na namba 0800 110 124 kwa walio nje ya nchi. Lakini nataka kutoa rai kwa wananchi wote watakaopiga simu wawe wastaarabu wa kutumia lugha ya staha pamoja na kutoa taarifa sahihi zitakazosaidia serikali na Wizara ya Afya katika kuchukua hatua stahiki na kwa wakati. Kwa hiyo ni matarajio yetu Watanzania tutatumia vizuri kituo hiki, AFYA Call Center yetu. Kama unapiga simu, basi unapiga simu kwa jambo la afya, sio upige simu kwa jambo ambalo liko nje ya afya. Najua kuna call center, kuna hotline za polisi, kuna hotline za zimamoto. Kwa hii tuitumie, ni afya, ni mambo ya afya. Na kwa sababu unapozuia line ukaongea jambo ambalo halina mantiki, ambalo halihusiani na afya, unawanyima haki wananchi wengine.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika Nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyun, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.